Kwa kipindi kirefu kidogo ilikuwa katika kipindi cha Februari, katika ile kota iliyopita, hii mwaka huu uliopita, tulikuwa kidogo matukio ya udhalilishaji kuna mwezi ilikuwa hatuna hata moja, lakini sasa hivi tumeanza kurudi kwenye yale matukio yanaanza kurudi, na isitoshe kidogo waratibu bado, maana tuna kesi karibu tatu ambazo kwa pengine zimeripotiwa, lakini waratibu nao hawana taarifa. Sasa tunajiuliza kulikoni, maana mpaka kesi inafika kituoni lakini mratibu hana taarifa. Kwa hiyo ndo moja ya mazungumzo au ya kikao chetu ni kuhusiana na masuala hayo. Kwa hiyo leo tutapata fursa ya kutuasa na kutupa maelezo na jinsi gani vya kwenda ili kukabiliana na hili tatizo.
Napenda niwashukuru sana wenzetu UNICEF kwa kuendelea kutuwezesha kuweza kupambana na mambo haya yakiwemo udhalilishaji, utumikishaji wa watoto na mambo mengine mengi ambayo yanafanana na hayo. Niseme tu imani yangu kwa wale nyote ambao mumo mashehiani, mujijue kwamba nyie ndo wahusika wakuu katika zile shehia. Kwanza tuweze kuisimamia jamii, pili twendeni tukaielimishe jamii, kwa sababu jamii yetu bado uelewa ni mdogo. Afisa mipango alisema tulipunguza kesi, lakini sasa hivi kesi zinaibuka. Kwa nini? Kwa sababu tumelala. Tunasubiri UNICEF watuwezeshe tupate tuamke, au sivyo? Lakini tusiwe hivyo, tuwe wazalendo, tuipambanie jamii yetu. Kikiwepo basi tunafurahi kwa pamoja, lakini kikiwa hakipo basi twendeni tukapambane. Tusichoke kuipa elimu jamii yetu, kupambana na masuala ya udhalilishaji, lakini na masuala mengine. Tunaona kwamba watoto wetu hawaendi shule, watoto wetu wanaajiriwa ama wanajiajiri. Mzee mwenyewe unakuta mtoto wake aliyemzaa anamzuia asende shule, asende madrasa, wakati huo huo ende akashughulike na mambo mengine, tukitambua kwamba yule mtoto hajawa na wajibu wa kumtafutia kijio mzee wake. Mzee yeye ndo apambane kumtafutia mtoto wake kijio. Kwa hiyo twendeni tukashirikiane tuyapunguze ya hayo mambo. Lakini chengine ni kwenye kesi za udhalilishaji. Tumeona kipindi hiki kesi zinazoripotiwa ni wale watoto wetu ambao wana umri wa miaka 16, 17. Sasa ikiwa sie ni wasimamizi katika shehia, tuiteni vikao, tutengenezeni vikao vya kuwaita wale watoto wari tu, tukawaeleza hali halisi, na mwisho wa siku kesi zile zinapotokezea basi tuzisimamie ziweze kuripotiwa. Tumeona kwamba jamii kunatokezea kesi ya udhalilishaji, lakini jamii sasa wanafanya makubaliano, wanatafuta suluhu. Mtu kashabebeshwa ujauzito mtoto wake akiwa na umri mdogo, lakini wakati huo huo anatafuta namna gani ya kutafuta suluhu, ikiwa ni kuozeshana. Sasa kama tukifanya hivi, haya mambo hayataisha. Ili mambo yamalizike, tuyapeleke kwenye vyombo vya sheria, na tukigundua tu kwamba kuna mtu anakiashiria kidogo tu cha kufanya suluhu pale ambapo kafanyiwa udhalilishaji mtoto wake, basi tusikae, tutoe taarifa. Lakini tujue kwamba mimba za umri mdogo zimekuwa ni nyingi maeneo mwetu, na mimba zile zinasababishwa na nini? Watoto kutokwenda shule. Unayemuuliza kapewa ujauzito ana umri wa miaka 16, unasoma? Anakwambia mimi sisomi. Kwa hiyo kama hasomi, kitakachotokezea ni nini? Atakula nyumbani, atashiba, akishashiba hisia zitamjia, atakwenda tafuta mtu amtie mimba. Akishapewa ujauzito ndio pale utakapoambiwa kwamba huyu kabakwa. Kumbe mzee mwenyewe ndiye aliyesababisha kumfanya ule mtoto wake asende skuli. Lakini chengine tunaona kwamba maskulini na nyie ndio wafuatiliaji, kwa sababu unapokuwa shehiani ujue zile shule ambazo zimo katika shehia yako zile ni zako. Pata muda, nenda kawaelimishe wanafunzi. Muombe hasa mwalimu.
Kama atatokezea mwalimu ambaye atakataa kutoa mashirikiano, twambieni, nendeni mkawakae na watoto wa kike, mkakae na watoto wa kiume, muwafahamishe, kwa sababu wale watoto wadogo wao kwa wao wanafanyana wao kwa wao, na ukimpata mmoja tu basi atakutajia wenzake 10. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo ili tuweze kuisaidia serikali ni lazima sie tulioaminiwa twendeni tukaipambanie jamii yetu, na sisi wilaya tuko tayari muda wowote.
Kwa jina naitwa Zuena Salim Ali, mratibu wa shehia ya Tondooni. Mimi nataka niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya aliotuambia tutayafanyia kazi inshallah, tutapambana kwa nguvu moja na tutafuatilia kama tunavyokuwa tukifuatilia zamani au kuzidi hasa kuyafuatilia na kuondosha changamoto zote zilizokuwa zipo katika vijiji vyetu kama vile kutumikishwa watoto, udhalilishaji na ubakaji.
Kwa jina naitwa Shajuma Omar, ni afisa ustawi wilaya ya Micheweni. Tumeitana kwa lengo la kupeana maelezo zaidi, kwa sababu haya mambo kila siku vikao tunaitana, si ndio? Tunatoa mafunzo kwa ajili ya kusaidiana kwa pamoja katika kupambana na udhalilishaji. Kwa hiyo leo tumeitana kwa ajili ya kukumbushana tu zaidi, lakini pia kwa kuhitaji zile ripoti ambazo mnazifanyia kazi katika hiyo jamii. Kuna miezi mingi hatujakutana. Kwa hiyo tunaamini kuna mambo mengi huko katika jamii ambayo munayo, mnataka tufikishiane kwa pamoja au tushauriane, tujadiliane ili tujue hatua gani tunachukua na mikakati gani tunafanya katika kuisaidia jamii. Tunafahamu jamii kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi. Liwati huko sasa hivi zimezagaa mashuleni, vyuo vya madrasa, mitaani. Liwati sasa hivi ni yani imechukuliwa kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tusikinyamazie, sisi kama watendaji, sisi kama wasimamizi wa jamii, tuchukue hatua kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. La si hivyo tutafikia hatua yani tutataka mtoto wa kumuoa yule binti yetu wa kike atashindikana kutokana na hali. Tutaelewana vizuri. Kwa hiyo tumeitana kwa ajili ya kukumbushana, lakini pia kuweka mikakati, kupanga tunafanyaje katika kipindi cha January March katika kusaidia jamii zetu ili kuweza kupiga vita udhalilishaji. Matarajio yetu ni kuona kwa jamii zinakuwa katika ustawi ulio bora, lakini pia kwa waratibu CHV kuendelea kutoa elimu katika jamii ili waweze kufahamu kuwa hichi ninachofanywa kwa si haki, kwa hiyo ninatakiwa nitoe taarifa sehemu husika. Lakini pia yani kusimamia wao wenyewe wao wawe na jitihada kuwa ninapokumbwa na kadhia kama hii natakiwa nitoe taarifa, lakini pia kesi yangu inapoenda mahakamani basi niisimamie mwenyewe, yani nisisubirie kwa mpaka ustawi tena ndo wanifuatilia au waniite. Ye mwenyewe kama mzazi au mtoto basi wawe na mwamko wa kusimamia kesi yangu vipi, kupiga simu au hasa kuulizia ustawi kesi yangu imefikia wapi au vipi, mbona imekwama. Kwa hiyo ni hivyo, kusimamia na kutoa ushahidi ulio mzuri mahakamani.